Mwaka huu kusudia kuona, tafuta picha, jenga picha, ikiwezekana andika maneno fulani, bandika ukutani, bandika kwenye mlango wako, bandika wapi, popote pale, hata nyuma ya simu yako bandika. Kila ukishika simu unatazama, unasoma. Ukiingia chumbani, ukilala hivi kwenye ukuta unaangalia hadi jengeke ndani. Hata mapepo hana uwezo kukuzuia chochote ambacho umekiona. Hata Mungu mwenyewe hawezi kukuzuia. Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma ni habari za mnara wa Babeli. Wale watu wameenda kujenga mnara. Walipoenda kujenga mnara, Biblia inasemaje? Wakasema tujenge mnara mpaka tumfikie Mungu, tufike mbinguni. Maana Mungu sasa amejificha, haonekani, amekwepa lawama na foleni za watu wenye shida kumwandama. Kongoja tujenge tufuate huko huko. Biblia inasema hivi, hiki ndicho wameshokusudia kufanya na hakuna mtu yeyote anaweza kuwazuilia hili jambo. Anasema and this is what they have imagined to do.
Amen.
Kwenye neno imagine, kutoka kwenye imagination. Kwa walikuwa na picha fulani ndani yao, halafu wakaamua kuichukua ile picha na kuimplement huku chini ionekane kwa jinsi ya mwili. Na Mungu akasema kwa kanuni tulizoziweka katika ulimwengu wa roho, mtu yeyote akishakuwa na picha kamili, akaona kitu ndani yake, hatakiwi roho yoyote wala mwanadamu yoyote kumzuilia hilo jambo, isipokuwa yeye mwenyewe aamue kuacha. Kwa hata sisi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hatuna uwezo wa kumzuia, isipokuwa Biblia inasemaje? Isipokuwa tuwachafulie lugha. Kwa njia pekee ya kuwazuia sio kuwaambia msifanye, sio kuondolea ndani yao hilo jambo, ni kuwachafulia lugha wasielewane, kwamba leta koleo na leta maji, leta tofali na peleka kokoto, mpaka hapo kazi haiwezi kufanyika. Kwa hiyo picha ya ndani ina nguvu ya yenyewe kuzuia upinzani wowote wa kiroho na wa kimwili kwenye swala zima la ukamilishwaji wa jambo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakamilisha kitu mpaka kwanza amekuwa na picha anayoiona ndani, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuona kunatangulia kupokea. Hebu waza wewe mwaka huu una mpango gani? Una malengo gani? Afu jiulize swali, hayo malengo kichwani yapo, picha ipo, au umepanga tu kwenye maisha, nataka moja ila picha kamili huna? Biblia inasemaje kwenye Habakuki sura ya 2? Inasemaje? Andika njozi hii, iweke wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji, kwa maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kuja, ikichelewa isubiri, haina budi kuja, haitakawia. Anasema andika njozi hii, anasema write down this vision. Kuna maono anayo. Hakusema andika, sio ndoto, hakusema write down this dream. Anasema write down this vision. Kuna maono, kuna picha mtu anayo kwa jinsi ya ndani. Anasema iandike njozi hii, uiweke wazi katika vibao, ili anayesoma apate kusoma kama maji. Make it liquidified. Ukitazama uwe na picha ambayo mtoto wa darasa la 3 ukimuelezea kwa dakika 2 au sekunde 5 awe na uwezo wa kuielewa. Iwe imekukaa, ni picha kamili ndani yako. Ikifika hicho kiwango, hamna kukuzuilia kufanya. Jisemeshe, jenga picha ndani yako. Jambo lingine, mwaka huu kusudia kusikia neno na kuamini neno peke yake. Kusudia kusikia neno na kuamini neno peke yake. Usiamini habari za mtu yoyote. Neno la Mungu linasema acha watu wote wawe waongo na Mungu peke yake awe mkweli. Kwa haijalishi chombo cha habari kitatangaza nini, haijalishi viongozi watasema nini, haijalishi jamii itaonyesha kitu gani, haijalishi mazingira uliomo yataonyesha jambo gani, wewe kama wewe kusudia kuishi kwa neno na neno peke yake. Zaburi inatuambia Yeremia 16 inasema neno lako ni taa miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Kwamba katikati ya giza neno litanipa kuona njia ya kwangu, litanionyesha mahali pa kukanyaga, litanionyesha mahali pa kupita. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Mwaka huu na kuendelea, kusudia neno la Mungu lifanyike kuwa taa ya miguu yako. Ndio maana usiku utahitaji tochi. Kama ni dereva, gari ikiwa imepata shida ya taa, utapaki mpaka asubuhi, hautatembea usiku sababu hautaweza kuona. Ukitembea gizani utapata ajali. Wakati giza inafunika dunia na giza kuu inafunika kabila za watu, hakikisha neno la Mungu inakuwa ni taa miguu yako na mwangaza wa njia yako. Maana nini? Hautakosea njia, hautaacha kuona pa kukanyaga, hautapotea, hautajikwaa, hautaangamia. Sikiliza nikwambie, malaika wenyewe bila neno la Mungu kwenye maisha yako hawafanyi kazi. Malaika ambao Mungu ametupa wafanye kazi kwenye maisha yetu, mahali ambapo hakuna neno wanakuwa dormant. Unaweza ukawa na malaika wa kwako, lakini kama hauna neno la Mungu hawafanyi kazi. Sababu Biblia inasema malaika ni wepesi kutii sauti ya neno la Mungu. Kwa hiyo hakikisha mwaka huu na kuendelea neno likae na wewe, wewe ukae na neno, sababu ndani ya neno kuna nuru ya kukusaidia. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangazo wa njia zangu. Kwa nini mwangazo wa njia zake na kwa nini ni taa ya miguu yake? Kwa sababu kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 unasema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Naweka kituo. Mstari wa pili unasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, naweka kituo. Mstari wa tatu unasema kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye Hakikufanyika chochote kilichofanyika. Inaweka kituo. Mstari anasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na nuru inang'aa gizani na giza halikushinda. Kwa hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo ambaye ni neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo nani? Huyo neno. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. So nasema kwamba ndani yake nani? Huyo neno ndimo ulimokuwemo uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Nuru inang'aa gizani na giza likuishinda. Kwa mahali popote ambapo neno la Mungu umelichukua ukaliapply pale, lile neno ndani yake lina nuru ya kuondoa giza. Kwa sababu nasema ndani yake ulikuwa uzima, ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nuru inang'aa gizani, giza likushinda. Kwa katikati ya giza linaloifunika dunia na kufunika kabila za watu, neno likiingia giza linatoweka. Kwa kwenye eneo lote la maisha yako, giza linapokuja, ukachukua neno linaloongelea hiyo jambo la maisha yako ukaliapply kwenye hilo eneo, giza linaondoka. Ndio maana mwaka huu tamani kukana neno la Mungu afu uliapply kwenye eneo la maisha yako. Neno lolote, hata linaloliongea, neno lolote linakuja limebeba neno, ni kibebeo. Yohana 6:63 inasemaje? Roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa neno ndani yake lina roho na neno ndani yake lina uzima. Kwa neno limebeba roho ndani yake na limebeba uzima ndani yake. Kwa neno la Mungu ni kibebeo. Alipotamka liwe anga, lile neno ndani yake lilikuja limebeba anga ndani yake. Then lilifika pale likapasuka likaachilia anga. Malaika Gabriel alipoenda kwa Mariamu kwenye Luka sura ya kwanza, alisema kwamba umebarikiwa e Mariamu kuliko wanawake wote. Anasema utachukua mimba utazaa mwana, jina lake utamwita Yesu, maana ndiye atakayekomboa wanadamu na dhambi zao. Anasema nitajuaje jambo hili na mimi simjui mume? Anasema Roho wa Bwana atakuja juu yako na nguvu zake zitafunika kama kivuli. Kitakachotoka ndani yake kitakuwa ni kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Maana nini? Neno lililokuja kwa kinywa cha malaika Gabrieli likaachiliwa kwa Mariamu, alipolipokea ndani yake lilikuwa lina Yesu kwa jinsi ya mwili, ila kwa wakati ule alikuwa yumo ndani ya lile neno. Kwa Roho alipokuja kaliatamia lile neno kama incubator, ikatotoa ndani yake. Unapoona yai ukipasua unaona yale maji ya yai na ule unjano unjano, lakini ndani ya yale maji kuna kuku mzima. Kwa unapoona neno la Mungu limekuja kwako, kuna kitu limebebwa ndani yake. Ukilipokea ukaliruhusu lipasuke ndani yako, linafunguka, linazaa kitu kwenye maisha yako. Anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa ndani ya ile sauti ya Yesu, ndani ya neno la kwake limebeba roho ndani yake na limebeba uzima ndani yake. Ule uzima kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 anasema kwamba ndani yake ndimo kulipo uzima. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Kwa maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maana kuna uzima ambao ndani ya uzima wenyewe kuna nuru, ambayo ile nuru ni ya kung'aa gizani kwenye kila aina ya giza, ili giza lisikushinde. Lazima uwe na nuru ya kukusaidia kwenye kila eneo la maisha yako. Uwe na neno kwa ajili ya biashara yako, uwe na neno kwa ajili ya ndoa yako, uwe na neno kwa ajili ya familia yako, uwe na neno kwa ajili ya kila eneo, uwe na neno la kwako kibinafsi. Sababu ndani ya neno linalokuja kwako kwenye eneo husika linakuwa na uzima ndani yake, linakuwa na roho ndani yake. Lakini ule uzima wake umebeba nuru ndani yake, ambapo ile nuru ikifunguka lile giza linaondoka kwako. Na likiondoka kwako, ndio maana neno la Mungu linasema wataanguka 1000 mkono wako mmoja, 10,000 mwingine, ila haitakwambia. Kwani kwa sababu kuna nuru inakuwa imeachiliwa kwako kibinafsi. Soma kitabu cha Kutoka, wakati wako kule Misri wana wa Israeli, kuanzia Kutoka sura ya 3. Wakati wako Misri wana wa Israeli, Mungu anaachilia mapigo, walitengwa ndani ya nchi ile ile, wamepewa eneo la Kora Gosheni. Wakati vyura vinaachiliwa havikugusa Gosheni. Wakati nzi wanaachiliwa Misri nzima hawakugusa Gosheni. Wakati maji yanakuwa damu nchi nzima haikugusa Gosheni. Wakati mvua ya mawe inanyesha na moto haikugusa Gosheni. Wakati giza inafunika nchi nzima ya Misri isipokuwa Gosheni pale kuna nuru. Wakati wazaliwa wa kwanza wanadamu na wanyama wanapigwa na kufa hawakugusa Gosheni. Gosheni hawakufa kwani kwa sababu walitengwa, wako ndani ya nchi moja, ila wao walikuwa separated. Kusudia kusoma neno zaidi ya ulivyosoma miaka yote ya maisha yako. Kusudia kutafakari neno zaidi ya ulivyowahi kutafakari kabla. Kusudia kuliweka neno kwenye matendo zaidi ya ulivyowahi kuliweka kabla. Ili nini? Ili upige hatua moja nyingine mbele, lakini pia ili upate ushindi kwenye kila eneo la maisha yako.